Achia niruke.
Wewe si chizi.
Utaniambia nini kuba babake? Wewe utaniambia nini? Wewe kuba babake.
Wacha ujinga mimi.
Ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Se, maisha bwana. Umeona kabisa kijana wangu amekuja. Bosi, bosi. Mbona ulinikazia pale bosi? Bado hujasema. Yaani ndo kwanza unaanza. Wewe sikilizia tu. Na life inavyokuwa gumu hivi. Ah, sawa. Yaani kuja kumsamehe kijana. Cha msingi kabisa akishindwa kumhudumia, yani akishindwa kumhudumia Dika, akaja kwa Dika mke wangu mimi, nitamsamehe sana asilimia zote.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Na ha, salama kabisa.
Ah, Mwakiteka.
Ah, karibu.
Habari, habari.
Ah, salama kabisa.
Mzima kabisa.
Ah, salama.
Ndio, ndio.
Asante bwana. Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Na huko nyumbani.
Ah, salama.
Yeah.
Salama kabisa.
Yes.
Wazee, sinaomba tukae hapa hapa, ngoja nimuite kwanza mdogo wangu afu tuongee ambacho nimekuitia.
Ah, asante.
Agnes. Agnes.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Marhaba, jambo.
Agnes, kwa ndile chafiki vosi sisi kaka wako kukoda tukupirika ndeshe sisi. Umekaa kimya huko ndani, kulikuwa na mambo gani huko?
Samani baba, kuna kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa sijasikia wakati anaita.
Vita ya ndugu.
Wazee wangu, samani sana kwa kuwasumbua. Najua ni changamoto ambayo tunapitia. Hii kama watoto wenu, kwa maana nimekuja hapa kuwaomba. Kama nilivyotanguliza awali kwamba naomba, kuna kesi ambayo inasumbuka sana, ugomvi ambao nipo na dada yangu hapa. Kama mnavyojua nilivyoelekeza mwanzoni kwa kuna shamba ambalo alikuwa analima pale dada yangu hapa, lakini mimi nikawa nimeenda kinyume na sheria, ni kidogo kama mnavyoelewa. Kwa ndio hivyo tukawa tumetokea ni mtafaruko sasa au ugomvi mimi na yeye. Kwa nimeona si vyema, maana nimeona hata mdogo wangu mwenyewe akiwa naye eleweki kila siku mabangi na ananisumbua sana. Kwa maana bora mje mtusuluhishe kabisa ile mambo, kila mmoja baki na amani. Kama mnavyojua ukoo Mwakiteka mnafahamu vizuri. Najua nyie ni majirani wetu, majirani hapa nyumbani.
Asante sana wanangu kwa kufika huku nyumbani. Mimi nawashukuruni sana. Lakini hapa ikiwa Mwakiteka alikuwa yupo mambo ya ugomvi ugomvi. Hapa kulikuwa ni usalama tu moja kwa moja. Hata sisi wenyewe kidogo na sisi tumesomea hata kwa Mwakiteka. Lakini imetokea wapi ya kwanza mfugane vimashamba ambapo Mwakiteka alikuwa amegawa mashamba wote mlipata kwa pamoja. Kitu gani mwanzie kugombania mashamba? Kwa nini wanangu? Ni tabia mbaya eti bwana. Unanisikia ndugu?
Nakusikia. Msirudie tena jamani kugombana gombana. Yaani ni ndugu.
Ndio hivyo. Yani ni moja kwa moja hapa inatakiwa, yani hilo shamba uliokuwa unalilima bwana kaka yake, unaweza ukaenda ukaendelea kulima. Huyu dada yako aliyokuwa analima shamba lake anaendelea kulima. Msigombane hata kidogo. Weka mwe kwa amani. Agnes, kaka yako amekuja kuomba msamaha kufuatana na ule ugomvi wa mashamba, vile mashamba aliogawa Mwakiteka. Kama ni makosa aliyokuja kuomba msamaha kaka yako kwa sisi hapa kijijini petu. Umesikia? Umesikia mwana? Ni moja kwa moja hapo na kuomba mimi sana, ili yule ndugu kaka yako amekuja kuomba kupiga magoti ndani yetu ya chini yetu, tumekaa hapa na yeye amepiga magoti kwa kutusikia sisi baba zake. Umesikia bwana?
Ni moja kwa moja mimi nakuomba mwanangu, msikie kaka yako kwa maombi aliyokuja kukuomba.
Baba, nashukuru kwa kuja, pia nashukuru kwa kutupatanisha. Mimi kaka yangu huyu namtegemea sana. Kwa upande mwingine, sikupenda kabisa ugomvi uliokuwa unaendelea. Mwenyewe nipenda tuishi kwa amani kama mnavyoona. Kaka, nakuahidi kwamba tutakuwa pamoja, tutakuwa bega kwa bega. Kubwa Mungu atusaidie, tuishi kwa amani.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu.
Wabike.
Ambo.
Sasa
Afu bora umeniita. Ipo hivi. Wakina Lapta wamekutafuta ni jana, ni leo. Nahisi jana. Walikuwa wanakutafuta afu walikuwa serious sana. Kuna issue gani kwani? Mbona wamekusalamba sana? Mbona unacheka?
naona una misha ya kuniambia, si ndio?
Sasa sina kupa taarifa kwamba bro walikuwa wanakutafuta.
Wewe utakujaje kuniambia watu matakataka kama hao? Watu gani mimi wa kuniambia kama hao? Alafu dogo jirekebishe. Sawa?
Yaani muda wote unapenda kuvimba sasa.
Jirekebishe.
Hiyo ndo shida yako.
Wewe usinichukulie fala. Sawa? Usinichukulie nini? Fala. Wewe walivyokuja kukuletea hizo mada kwanza walikujeje kujeje yani niambie.
Ah, tulia basi, acha. Tuache hayo, tuache hayo. Ipo maana hapo ushapanic ipo hivi. Kuna swala la muhimu. Kuna mama ameniambia ana issue iko chini ya kufyatua matofali. Kama utakuwa tayari tukapige hilo deal. Mimi mwenyewe nilimalize lile swala ambalo nilikuwa na shida nalo. Kama wewe mwenyewe una mambo yako tukamalize. Tukipiga dili watu wawili, amesema nataka watu watatu. Kama utakuwepo na wewe twende pamoja.
Wewe dili gani unazo kuja kuniletea? Haya, hata kama huko unaniambia huko, wewe tangia lini mimi na wewe tumepiga dili pamoja? Oya, kama vipi hilo dili nenda wewe. Fataki ni? Oya, usinichukulie boya.
Ah, yamekuwa hayo basi poa. Mimi nitamtafuta yoyote tunaenda kupiga dili.
Hivyo hivyo poa. Sasa sikia, usiondoke maana hata nilivyokuwa nakuitia hapa shida yangu haijaisha. Umeona ng'ombe hapa? Iangalizie angalizie, afu kuna mgomba huko shule, wewe kapatie.
Hata ng'ombe sio utakachunga hata wewe mwenyewe, mimi nikachunge kule chini.
Utakachunga unanibishia au vipi umekuwa? Oya, mimi nimekwambia ng'ombe, afu nije.
Yaani hata kang'ombe ka kwako wewe mwenyewe afu nataka nikuchungie mimi. Mimi nitachunga za kwetu zipo kule.
Ndio maana nakwambia.
Ah we.
Sasa sikia sasa. Ng'ombe nimekwambia hii na nimekuachia. Wewe ukiniletea za kwako huko mimi nikija, saizi wewe kama umekuwa ndo tutapojua hapo hapo, sawa? Alafu mimi siongeaje mara mbili, juu unanielewa.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu.
Ee Mwenyezi Muumba mbingu na ardhi,
Utusaidie sisi waja wako,
Ee Mwenyezi Muumba mbingu na ardhi.
utusaidie sisi waja wako. Inda vita, vita wewe, vita mama, vita kaka.
Oae oae, damtu wapi kawa maskani tu.
Kaka, za huko ulikotoka?
Yeye nakuita, ulikuwa wapi kwanza?
Vipi?
Nakuita humo ndani unafanya nini?
Nilikuwa nimelala kaka.
Mbona wanko vipi, anaendeleaje?
Abe anko. Anaendelea vizuri, Mungu anasaidia kama mnavyomuona.
Unaona, njoo
Mimi anko.
njoo bwana. Ah, basi acha acha.
Analia hataki.
Vipi hapa?
Poa, mnaendeleaje?
Ah, fresh hapa penyewe vipi?
Poa, na huko ulikotoka?
Ah, baridi tu. Vipi, hamna chochote humo ndani? Da.
Nipo naandaa ugali.
Saizi. Ah. Saa 9 hiyo naandaa ugali, takula saa ngapi?
Nashangaa hata leo umedai chakula.
Ah, nimetoka hivi chini wapi huko kwa ujamaa huo Luteba.
Maajabu. Sawa.
Nilikuwa kufuatilia mzigo, sasa mzigo wenyewe naona uongo, yani ule mzigo yani da. Utanitia tu hasara ule mzigo, nimeachana naye. Haya penyewe hapa kwanza na vinenge hivi nitabidi niingie kwanza hivi mjini. Nikafuata hata kago. Si unajua?
Na Alafu kaka, unajua kitu kimoja.
Eh.
Mi kaka yangu yule mkubwa Kevin.
Ndio. Kevin Bigilai.
Yaani kuna kitu nakishangaa sana kutoka kwake.
Nini tena? Kazingua tena.
Hamna, kakaangu amekuja leo. Kaka yani amebadilika, sio kaka Kevin wa kipindi kile.
Amekonda. Nilijua lazima akonde kwa sababu gani? Alikuwa na tamaa. Yaani kama hajakonda yule utaniambia kama amebadilika kakonda. Mimi si ninajua tu yule atakuwa amekonda na ukimwi.
Hamna kaka, hamna.
Si anajifanya na hela na tamaa, anakufa yule. Kafanyaje?
Hamna, amekuja amemuita mzee Mwangake yule.
Mzee Mwangake anasemaje?
Amemuita mzee Mwangake na mwenzie.
Ndio.
Amekuja hapa yule mzee akaanza kuongea. Oh, sijui kaka yenu anataka akuombe msamaha. Basi kulingana na kaka alivyokuwa amejieleza pale, nikakubali. Tumepatana. Kwa saizi kaka ameahidi kwamba tutaishi kwa amani.
Kevin alikuja hapa.
Pia alikuja kakaangu, alikuja, amekuja, yani sijui ameokoka saizi, yani nashindwa hata kuelewa mimi.
Oye, acha kunichanganya ubongo. Unajua mimi hapa hebu ngoja kwanza. Unasema? Yaani Kevin alikuja hapa maskani kuja kuomba msamaha.
Amekuja, alikaa pale, amekuja kuomba msamaha, sema nilikupigia simu ulikuwa upatikani, upatikani kabisa.
Mungu.
Amekuja hapa kaka yetu ameomba msamaha.
Simu imezima ndio, simu imezima chaji kweli.
Amesema saizi atakuwa na ushirikiano bega kwa bega, yani saizi hata wewe shida tunazopata hizi sijui.
Sema nini mdogo wangu? Sema nini mdogo wangu? Mungu ana mipango yake. Naamini mimi Mungu ni wa ajabu. Kwa sababu nini? Kama eka mkubwa kalitambua kama anachokifanya anazingua. Ye mwenyewe kajitambua kwenye akili zake, na ndio maana mwenyewe kaona waifu wake kapita. So unajua mara tena kaanza kumtamani yule nani yule mpenzi wake na yule yani mfanyakazi wake anamtamani mpenzi wake. So unajua zote tunazisikia tu mtaani. Huyo huyo kamkubwa. Tena dakika za mwisho sijui mimba imefanyaje kamkubwa. Lakini kama amefikia huko atakuwa amejitambua, au pengine kuna mtu kamshauri ameokoka nini.
Hamna kaka, ni ameamua tu kubadilika, kwamba badilike tu basi, kwa sababu anajua maisha mke wake hayupo, cha kwanza.
Au sio? Uona salia hapo hata nibonge na yeye penye hapa ni sandia hata kalaki.
Eh?
Mimi nisielewe katika michongo yangu mwenyewe imekwama. Yeye mwenyewe kama kajipendekeza baridi. Sio yenyewe tunaishi naye. Mwenyewe sielewi kama yeye mwenyewe si amenyesha. Si amenyesha baridi.
Tulia kaka, usiwe na haraka na wewe, tulia.
Wewe penye hapo mko shilingi ngapi? Najua kama amekuja hapa Kevin hawezi kuacha kishamba. Mimi najua tu.
Aliniletea vitu bwana.
Ah, wewe tulia wewe. Wewe dogo wewe. Sikia sasa. Mimi hapa penye unajua nini? Hapa penye niandalie maji ya kuoga mdogo wangu. Mimi nikate hata mua pale nitoe loki. Kwa sababu yani hapa nilipo sielewi, jua kali limenitwanga huko, nishakula na kitu kinanitia mastimu kichwani, ila mimi najua kamkubwa kakulinda.
Binadamu ae, ae, hawasomeki ae, ae, we binadamu ae.
Kuna muda tunabidi nimfuate nikaongea naye yule mshikaji. Maana sasa huu ugomvi utaishi mpaka lini? Sina budi, inabidi nimfuate.
Mtoto Eze, Tony Master, Oya, Kevin, Boss,
Yule ni mwanaume, nadhani atanielewa. Maana ukiangalia kama shati kachukua, kofia yangu kachukua.
Barasaje, BK, Mani, Lapcha, Sio Dogi.
Sasa tunakoelekea hata uhai wangu atauchukua. Hapana. Inabidi tu nikaliombe msamaha hivyo hivyo ili tuishi tu hivyo hivyo. Likielewa poa, lisipoelewa fresh. Yeye mwanaume bana, nadhani atanielewa. Nipange tu muda niende. Na inabidi niende sasa hivi. Maana sina jinsi sasa.
Binadamu ae, ae, hawasomeki ae, ae, we binadamu ae, ae, aweleweki ae, ae.
Ya Mtoto Eze, Tony Master, Oya, Kevin, Bosi, Barasaje, BK, Mani, Lapcha, Sio Dogi.
Binadamu ae, ae, hawasomeki ae, Damu ae, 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 aweleweki ae, ae.
Vita ya ndugu, vita ya